Haya unayofanya wewe unadhani haya matendo ni mazuri katika familia yetu?
Unahisi mimi nashindwa kuhama hapa na kwenda kuishi kwangu?
Yaani hali imezidi kuwa mbaya sana. Yaani kila siku naona vitu vinazidi kuongezeka.
Mr. Brown amefanya nini tena?
Yaani unahisi kwamba ukiendelea kuongea hivyo vinavyokuumiza katika moyo wako vitasimama, sio?
Wewe unatakiwa umkanye mtoto, lakini sio mtoto ukanye wewe mama.
Tupo kapuni, zilifumba mboni, nikahisi sitokuja kuona tena.
Wewe kuna kitu kingine unataka kwa Brown wewe, na sivyo unavyodhani mimi.
Kitu gani mimi nataka? Mimi nataka kitu gani kwa Brown?
Mimi ni baba yako, na haki kukuuliza swali hilo.
Kapuni kila Jumatatu na Jumanne saa 1:30 usiku.
Mpenzi wangu, mimi nahisi kuna tatizo.
Tatizo lipi?
Ofisi nzima hii unavyoiona, watu wanakuona ni mtupu.
Yaani mumeo namuona wa thamani sana kuliko mimi mama yako. Mimi mamako naye kubebea mauchafu na masafi.
Kama wewe Lisa, wewe mkubwa sana, hujielewi tu. Umri wako mkubwa sana, huna mtoto hata mmoja, wala ufikirii kuolewa.
Hata kwa taarifa yako, sikiliza mama, magari yote ni magari tofauti viwanda. Hata ukisema kuna mwanaume mwingine utampata tofauti na mimi, utakutana na hitilafu zile zile.
Wewe Pita, wewe umekuja hapo unanong'ona, nikajua unataka kuongea kitu cha maana. Kumbe watu wenzako wote si washaondoka hapo ofisini, wewe unasubiri nini?
Koku, usiniingilie kwanza.
Umekuja kwangu kwa Robert?
Nimekuja kwako.
Eh?
Kwako.
Tupo kapuni. Toka nimekuona mimi, mizuka ishanipanda. You're so beautiful.
Yaani yule Priska yule alivyokaa kakaa kimajanga majanga kuumiza umiza, yaani yule hakufai.
Yaani wewe kazi yako kunisafisha usiku, alafu ukirudi mkononi huna lolote. Hivi wewe huoni hata haya wewe?
Kwa message zangu ndo zimekuleta sasa.
No baby. Nimekuja kukuomba msamaha mpenzi wangu.
Yaani mmechelewa kidogo tu. Mzunguko wako kauchukua Mwajuma.
Mwajuma.
Kwa kusihitaji kabisa uwe karibu na mamangu. Unatakiwa kuzingatia kwamba yule ni mamangu na pia ni sawasawa na mamako.
Robert ni jirani yangu.
Tuzungumze mambo yetu.
Nataka kutugombanisha.
Nina wiki nzima yule mzee hajaniona kule nyumbani. Nisiporudi leo anani.
Unasemaje? Una wiki nzima wakati hapo ulikuwa siku mbili tu.